Alright, ikiwa ni siku nyingine tena tunapeana update mbalimbali za michezo lakini vile vile za kiburudani kutoka Bongo na nje ya Bongo. Mimi naitwa LA Double Two. Shout out sana kwa Tecno Camon 15 kuhakikisha kwamba unapata picha safi na iliyo clear katika simu yako ambayo utaweza kuposti kwenye mitandao yako mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter, na ukapata likes za kutosha pamoja na followers. So hakikisha kwamba unatumia simu hiyo ya kijanja inayopatikana kwenye maduka yote ya Tecno nchi nzima. Yes, back to the business ni kwamba mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ali Samatta na mshambuliaji wa timu ya Fenerbahce, yes, amewasili nchini Tanzania kwa ajili ya kukipiga kwenye mechi ya kirafiki siku ya Jumamosi ya tarehe 11 katika uwanja pale wa Mkapa. Amewasili nchini, lakini katika alivyowasili nchini Mbwana Samatta ameongea mengi sana na waandishi wa habari. Mojawapo ni changamoto ambayo anaipata kupitia timu hiyo ambayo ni ngeni kwa yeye kuichezea, na maana ni timu mpya toka atoke ASTON VILLA, amesajiliwa katika timu hii. Hapo ni kwamba Mbwana Samatta amesema changamoto anayoipata kwanza ni kukutana na wachezaji wapya, lakini vile vile timu ikiwa ni mpya, unajua vile umefika katika timu mpya, wachezaji wapya kidogo na lugha kidogo inabadilika kule wenzetu, unaweza kukuta maybe sometimes sio Kiingereza, unakuta Kifaransa. So hiyo ni moja ya changamoto ambayo Mbwana Samatta anakutana nayo. Lakini ukiachana na hayo pia Mbwana Samatta amewataka Watanzania kuacha kucomment vibaya kwenye peji ya ASTON VILLA. Ndiyo tunafahamu kwamba ametokea huko na alipata usajili huo mwaka jana, na maanisha mwaka huu hapa mwanzoni. Yes, so alipata usajili na akajiunga na timu hii hapo. Amewataka Watanzania kuacha kucomment vibaya kabisa, yani kwenye peji hizo, ili wachezaji wengine ambao watatamaniwa kujiunga na timu ya ASTON VILLA isiwawie ugumu. Yes, Bwana Samatta alijiunga na ASTON VILLA mapema Januari mwaka huu, na utakumbuka pia alivyojiunga na timu hiyo, mchezaji huyo wa Tanzania mwenye umri wa miaka 27 aliweza kufunga jumla ya magoli mawili pekee katika michezo 16 aliyocheza. Na utafahamu kwamba pia kipindi cha corona kilikuwepo. So Mbwana pia amepitia changamoto hiyo ya kukutana na changamoto ya corona na ikasababisha maybe asionekane kwamba ni mchezaji bora na mchezaji hodari. Lakini kupitia Fenerbahce tutaweza kuona pia Mbwana Samatta yaliyomo yamo. Lakini nikukumbushe tu kwamba siku ya tarehe 11, yes, itakuwa ni saa 10 jioni pale katika uwanja wa Mkapa, tutaweza kutazama mechi ya kirafiki kati ya timu ya Tanzania Taifa Stars na timu ya Burundi zitakutana hapo. Lakini viingilio vitakuwa ni kama ifuatavyo: VIP A ni shilingi 20,000, lakini VIP B itakuwa ni shilingi 10,000 na mzunguko itakuwa ni kesa shilingi 3,000. So tufike pale uwanja wa Taifa kwa ajili ya kusupport timu yetu ya Tanzania Taifa Stars. Kutakuwa mastaa wengi sana. Wakina Msuva pia watakuwepo hapo. So tuhakikishe kwamba tunaweza kuishangilia timu yetu. Na kumbuka hii ni friendly match ambayo inatazamwa na FIFA. FIFA wataangalia hii mechi na itaweza maybe kutuongezea sisi kupanda kiwango ama kushuka kiwango.